Kosa kwenda huko mivumoni mbali. Yena, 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 yena. Nambari wani, nambari wani.
Nashukuru sana. Hapa tupo eneo la Benako. Eneo hili lipo ndani ya mtaa wa Kilimahewa Juu, kata ya Wazo, manispaa ya Kinondoni, jiji la Dar es Salaam. Eneo hili ni eneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Benako. Na kama tunavyoona leo tumeanza ujenzi wa shule ya sekondari Benako. Na leo tunaweka matayarisho na uchimbaji wa msingi kwa ajili ya kukimbizana na ujenzi huu ambao tunatarajia kukamilisha kabla ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tunaanza na madarasa yasiyopungua 6 na tutaendelea na mengine. Lengo ni kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wote waliomaliza darasa la 7 mwaka huu wanapata nafasi ya kujiunga na elimu ya sekondari. Shule hii wananchi wa mtaa huu wamekuwa wakisubiria kwa hamu kubwa sana na kata nzima ya Wazo. Ni shule ambayo kwa kweli itatoa huduma ya elimu ya sekondari kwa wanafunzi wetu hasa kutoka mitaa yetu mitatu ya jirani, mtaa wa Kilimahewa Juu, mtaa wa Kilimahewa na mtaa wa Salasala, ambao mitaa hii ni moja ya mitaa iliyoko ndani ya kata ya Wazo na kwa kweli haikuwa na shule ya sekondari. Wananchi hawa tunaowaona wameamua kujitolea kwa nguvu zao kushiriki katika ujenzi wa hii shule, kwa sababu kwa kweli kwa muda mrefu wamekuwa wakisubiria hii shule, na wameamua baada ya kuhamasishwa na sisi viongozi wao, mimi diwani nikishirikiana na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe na wenyeviti wa mashina na mabalozi, tumeshirikiana nao sana kuhamasisha wananchi. Kwa hiyo hapa leo tumeanza na zoezi la kusomba tofali, tumeanza na zoezi la uchimbaji wa msingi na kuweka vipimo vizuri, na tutaendelea namna hii kwa kasi kubwa kwa kushirikiana na wakandarasi waliopatikana ambao watakuwa ndio wasimamizi wakubwa na wajenzi wa ujenzi huu. Lakini nguvu yetu kama Watanzania, kama wananchi haitapungua mahali hapa. Tutaendelea kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa hii shule. Mimi nipende tu kuwashukuru wananchi wa mitaa hii ya Kilimahewa Juu, Kilimahewa pamoja na Salasala, na niendelee kuwaomba na kutoa wito kwa wananchi wengine ambao leo hawajafika kwamba tunaendelea na huu ujenzi kwa kasi kubwa. Zipo kazi nyingi hapa za kusaidia kubeba tofali, kuhamisha mchanga, kubeba simenti, na wengine ni wataalamu wa ujenzi, waje tushirikiane hapa na makontrakta wetu kuhakikisha ya kwamba tunamaliza na kukamilisha ujenzi huu kwa haraka sana, ikiwezekana hata kabla ya tarehe 28. Mimi ninaamini tukijenga moyo wa umoja na uzalendo na kujitolea kwa ajili ya manufaa ya kizazi chetu na watoto wetu, tutafanikiwa. Niwaombe wananchi wangu wa kata ya Wazo tujitolee, na huu ndio utakuwa mwendo wa uongozi wangu wa miaka 5, moyo wa kujitolea wananchi. Na mimi kama kiongozi nitashiriki moja kwa moja kuhakikisha kwamba nashirikiana na wananchi wangu kujitolea. Hatuwezi kwa kweli, ndugu zangu, kuiachia serikali peke yake kila kitu. Yako mambo, ziko changamoto na kero mbalimbali ambazo tutazitatua sisi wenyewe kwa kujitolea na kutumia nguvu yetu kama wadau wa maendeleo, kama wananchi tunaoguswa na kero tulizonazo. Serikali ina mambo mengi inayofanya, inashughulika na kero nyingi, inatusomeshea watoto wetu bure, inatuletea miradi mikubwa ya maji, inajenga barabara kwa Dar es Salaam na kuondoa kero ya msongamano na foleni na ya jiji la Dar es Salaam. Hayo yote yanafanywa na serikali. Sisi wananchi tuna uwezo wa kutumia nguvu zetu, rasilimali zetu, muda wetu, pamoja na kile ambacho tunacho, pamoja na taaluma tulizonazo, kujitolea kwenye shughuli za maendeleo, ujenzi wa shule, ukarabati wa barabara ndogo ndogo ndani ya mitaa, usafi. Haya yote yanahitaji sisi tujitolee, na mimi nitaendelea kulihimiza hili na kulisisitiza ndani ya miaka yangu 5 ndani ya kata ya Wazo. Niwashukuru sana, na tutaendelea kujitolea na tutashiriki pamoja na mafundi hawa kuhakikisha kwamba shule ya sekondari Benako inakamilika kama tulivyoahidi wakati wa uchaguzi wetu mkuu, kwenye kampeni za uchaguzi mkuu, ya kwamba tutajenga shule ya sekondari Benako. Hii imetimia na tunaiona leo ikianza kutekelezwa. Nishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Magufuli kwa namna ambavyo inaendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Watu wa Kilimahewa, watu wa Kilimahewa Juu, watu wa Salasala hawana neno lingine, lakini wanasema asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo tunaendelea na mnaendelea kupigania utatuzi wa kero za Watanzania. Asante.
Mshukuru sana Mheshimiwa diwani wetu, Diwani Manyama, kwa Kwa msukumo mkubwa aliyekuja nao kwa ajili ya kutusaidia wana Kilimahewa Juu na mitaa mingine mitatu au zaidi kupata shule ya sekondari. Kimsingi tumekuwa na tatizo kubwa la shule ya msingi sekondari. Watoto wetu wamekuwa wakienda mbali na jiografia mtaa wetu imezungukwa na mto. Inapotokea wakati wa mafuriko, kwa kweli watoto wetu wanapata changamoto kubwa kubwa, ikiwemo kutokwenda shule, lakini kutumia gharama kubwa mpaka kufika huko mashuleni. Jambo hili kwa kweli limekuwa likitusikitisha kwa muda mrefu sana. Leo hii tumepata hii neema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mheshimiwa Diwani, namshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mchungaji Gwajima, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli kwa jitihada zake za kusimamia serikali kwa uadilifu mkubwa. Asante.
Kwa kweli nashukuru kulingana na ujio wa diwani ama kumpata diwani huyu. Kwa kweli anatokana na chama chetu. Pia tunashukuru sana kwa lile tamko lake kwamba nitafanya kazi na nyie, na kweli tumeona leo tumekuja mahali hapa kufanya ujenzi wa sekondari hapa Benako. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka tawi la RTD. Nimekuja Salasala, nimekuja kuungana na hapa ili kuweza kukamilisha hili zoezi. Inshallah Mwenyezi Mungu alisimamie ili tufike kwenye malengo yale ambayo yanayohusiana. Tumepata tabu takriban miaka 10-20, watoto wetu wanasoma huko shule Kisauke, unaona. Kwa hiyo tunashukuru kwa mfumo huu ambayo diwani wetu huyu ambayo ameuanzia ili kuweza kufikia ufumbuzi wa kupata eneo hili. Niseme sana asante, na sitoacha kusifu chama changu, niseme kidumu Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi ndo tuliomleta diwani ili kuweza kupambana na hii hali. Inshallah.
Asalamu alaikum warahmatullahi. Bwana Yesu asifiwe. Amini hichi ninachokiona mbele yangu jamani. Kweli kinatokea au kitokei? Jamani, asante sana. Kwa jina naitwa Rukia Daudi au aka Bibi Shani au Bibi Haridi. Nasema hivi kwa kweli tunasema yani shukurani kubwa nyingi sana tunazitoa kwa kiongozi wetu kwa kutuonyesha hii moyo uloanza hii leo. Ukweli kabisa hatujategemea, kwa sababu tulishapoteza matumaini, watoto wetu wanateseka, watoto wetu wanapata tabu, lakini kwa hivi sasa tuna imani 100% tunapata shule Benako Sekondari. Jamani, Manyama oe! Jamani, mpeni raha Manyama, mpeni raha, mpeni nakoe. Jamani, viongozi wote wa chama na serikali tunawashukuru sana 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 kwa tendo lenu hili mlotuonyesha siku hii ya leo. Kwa kweli nasema Mwenyezi Mungu awajalie sana, awabariki, hii shule yetu itimie, watoto wetu waanze kusoma hapa shuleni kwetu Benako. Asante sana.
Regina Wilbard Rauya, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Nashukuru sana viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wanatekeleza ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa diwani, mbunge, viongozi wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi, kata yangu hii ya Wazo na mabalozi nilioko nao hapa wamekuja kujumuika katika ujenzi huu wa sekondari ya Benako. Kwa kweli wananchi tulikaa miaka 15 hatuna sekondari. Vijana wetu wanataabika, wanaenda mbali, wanavuka mito, lakini leo hii viongozi hawa tuliowapata wanatekeleza ilani hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tunashukuru sisi wananchi wa Kilimahewa kata hii ya Wazo. Tunasema tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Shule tunapata, watoto watafaidi, usumbufu watakosa, kwenda huko mivumoni mbali.